Tunafungua habari za KTN leo Jumatano hii kwa swala la kufungwa kwa kampuni mbili za kupakia mizigo mjini Mombasa, ambapo sasa linageuka kuwa zogo la ajira na ukosefu wa kazi. Wafanyikazi wa kampuni hizo wameelezea hofu ya kubadilika kuwa malofa kufuatia hatua hiyo. Licha ya hisia hizo, halmashauri ya ushuru nchini KRA imeendeleza shughuli zake za kukabili kile imekitaja kuwa magendo mjini Mombasa. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana zaidi.
Siku moja baada ya maafisa wa polisi kuzuia operesheni za kampuni ya Autoport na Portland licha ya agizo la mahakama, sasa halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA ilirudi kwa vishindo kwa kutangaza kuwa imeanza awamu ya pili ya kuharibu mali iliyoagizwa humu nchini kinyume cha sheria.
Where there is no breach of the law, we don't take action against the facility. In this case, the rice was condemned because it was found unfit for human consumption.
Kufungwa kwa mabohari na uharibifu huu umezua cheche za maneno na mitazamo tofauti miongoni mwa vijana ambao wanailaumu serikali kwa kuingiza siasa, huku wao kama walala hoi wameishia kubanwa na fahali wawili wanaopigana.
Hata kwa nyumba yako lazima upate notice ya miezi 3 kama inafungwa. Hawa watu wote watakula wapi?
Mimi ningependa kuuliza serikali, kama ni siasa, fanyeni siasa kivyenyu.
Sisi hatutaki siasa ndani ya kazi. Hii ni kazi, haina Jubilee, haina CORD, haina ukabila, haina Ujaluo, haina Kalenjin, haina Wakikuyu. Sote kama Wakenya tuko hapa na tuna familia zetu.
Wameitaka serikali kubadili agizo hilo la kujipiga kifua, kwani tatizo la mihadarati huenda likaongezeka na hata uhalifu kutokana na uhaba wa kazi kwa vijana.
Turegeshe kazi yetu, tusiregelelee kule tulikotoka. Tunakotoka ni kubana, hatuwezi taka kuregea nyuma kabisa.
Wengine watarudi kwa unga. Hii kazi tunaifanya vipi? Ni siasa ama ni kazi?
Lakini KRA kwa upande wake wameshikilia msimamo kuwa hawatalegeza kamba na kuwa sheria ni lazima ifuatwe. Haya yanajiri wakati makamishna wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu bidhaa kutoka mataifa nje wanatazamiwa kukutana humu jijini Nairobi kuanzia hapo kesho, na mojawapo ya masuala ni uundaji sheria mwafaka za kukabili suala hili la uagizaji bidhaa hasa chakula kinyume cha sheria. Francis Mtalaki, KTN Leo.